Basi hata tupoteze time hii hapa tena sehemu 12. Kumbuka ni mitambo ya Full Respect Family. Mafidiji mitamboni hapa tunazidi kusonga mbele zaidi. Twende mbele zaidi.
你留着，我自己去。
Ni baadhi ya matukio tulikwisha kuyapitia yanatupa nafasi ya kusonga mbele zaidi. Haya. Lifti badala kuwashukie ghorofa ya tatu, wanashangaa ngoma inapanda mpaka ghorofa ya 12. Umeona ngoma hii 12 pale juu, mlango unafunguka, unakuja askari wengine wanamkamata wale jamaa, katulieni hapo nyewe, rudini chini huko, hii issue iko juu ya uwezo wenu. Ni pale alishasajiliwa yuko sero kila kitu, lakini sasa badala yake akachukuliwa na askari wengine. Kama yeye sio agent of criminal investigation. Sasa kwa nini mnanikamata? Maana mimi nawafahamu wote. Wakambamba mzee. Hatari. Tunasonga mbele, utangulizi tu. Maana mzibua. Kwa serious yani. Kaletwa kwa issue, kakamatwa kwa taarifa sasa. Sijai kukuona kabla. Sasa sijui nikuiteje. Eh?
你不告诉我，
Kama hutoweza kuniambia jina lako basi nitakuita Shinkyu.
干嘛？
Ile ni jina la pili kwa Mende, yani Mende ni jina lake la pili. Nickname. Hapo mpuzi unanitukana mimi?
屈打成招，
Sasa kama uniambie jina lako nani?
刑事厅的作风吧。
Umeua askari? Mimi nimeua askari. Hizi ndo staili zenu za kuhoji watu, sio? Pewa. Kabla mambo yote mara simu.
喂，
Hello? Sasa kumbe kata anapokea simu ba mkubwa alishajipanga kuja huko kwenye jeraha lake moja la moto. Ameficha funguo pale ya pingu. Kafungua pingu kada. Unaona bana? Ase samani. Tuendelee.
下一次啊。
Ambapo kuna issue, hii issue ya kunioji utaendelea nayo baadaye. Baadaye hajashanga dozi. Kawazibua faster. Alijua nini kimemleta huku sasa, kazi iliyomleta jamaa anataka kuifanya. Basi huku baada ya maelezo yale kwenye simu kabidi wamfuate mtaalamu wa kompyuta mtandao. Wanamuita bwana mkubwa wa Shinsan.
这什么东西？
Hey, Shinsan uliza nini hii? Anambia ni signal transmitter.
什么地方？
Haya, sasa hii inaweza kutusaidia sisi kumfuatilia jamaa. Ni sawa.
能不能查到他的正确位？
Hii inaweza kutufanya tufahamu location wapi jamaa alipo na atakachokifanya kule, basi sisi tutamuona, tutampa support.
带出
Ambaye ni kweli moja ni cheki hapa. Nimpigie kwanza, nimtafute kupitia simu yake. Nitafute email. Mbona anaonyesha yuko hapa hapa. Hapa hapa. Umeona sasa kitu kingine ambacho anakuja kugundua, jamaa aliacha simu. Unajua alienda na kitu fulani, sio simu ile. Kwa hiyo aliacha simu, maana polisi wangemuuliza simu mbili za nini? Ingekuwa kesi nyingine. Kwa hiyo walipogundua kwamba ameacha simu yake, jamaa anakagua kagua kwenye simu zake za kusukasuka yale mabomu zile CP4.
生命
Yale mabomu waligundua kifaa chake kimoja wanaita phone exploser. Alafu mfukoni mwake anaichi hapa. Akajua basi.
安全局，
National Security Bureau. Jamaa iko National Security Bureau, kwa ni rahisi pia kunaka. Kwa wataenda pale. Lazima msela msela kuna kazi amekuja kufanya. Ni kweli. Baada ya kuwazibua askari, anapenya upande wa pili. Jengo ni kubwa, gorofa kubwa, majengo ni mengi, so zaidi ya vyumba 2000 na. Kwa hiyo mzee unaweza ukapotea huko ndani na usijue pa kutokea. Basi jamaa anajua kila kitu, make ni askari na anajua kilichomleta. Anatafuta sasa, kuna baadhi ya mafaili, kuna siri kubwa ziko hapa zitakazoweza kuwajulisha kwa nini waziri ametekwa na yuko wapi mpaka sasa hivi. Jambo lingine, kesi babake na binti amefungashiwa kesi na vitu vingi tu wanahitaji kuvifahamu, maana kuna siri kubwa katika mpango mzima.
这组号码，我还一层层追回。
Kwa nini atekwe waziri bila sababu? Jamani, sasa tumeshafika, tuko hapa bwana, sisi tunaingia ndani.
对，
他会
Tunachukua hatua sasa, action. Huko wanamtafuta sasa, maana amewatoroka, kazibua askari kadhaa wanamtafuta sasa. Jamani, kuna mhalifu ametoroka, kwa kumekucha ndani ya jengo. Polisi wanapita, kuna kule jamaa katinga kofia zake, kofia yake fulani, kaifanya kama fundi. Leta pera unakunjwa. Chap.
Sasa kitu cha kwanza nahitaji kwenda kule kwenye chumba cha kuhifadhia mizigo, maana najua kuvuta vile vitu vyake kama vile ile simu ya yani ile inaitwa phone exposure, simu ya milipuko itakuwa imehifadhiwa huku, ile ndo zana yake ya kazi. Kwa hiyo sasa, kwanza kabisa nataka kupata zana ya kazi ambayo pia itamsaidia kumpa mawasiliano na walioko nje, yani kina Shingsan pamoja na Binti Moi, ile anachokifanya ndani kio na mawasiliano na nje, ili mambo yaende fresh. Hapa ndipo mizigo inapotunzwa.
讯号还没找到在哪，不过我已经骇入行事厅大部分的摄影机了。你们等下进去，我会透过耳机跟你讲动线。
Sasa jamaa anasema basi nyinyi shikeni hivi vitu. Aliwapa vi microphone chip kwamba mimi nitakopa na nawapa maelekezo, yani ametega kamera zote za hili jengo ziko kwenye kompyuta yake. Kwa hiyo chochote kitakachotokea ataona. Kwa hiyo atawapa maelekezo namna kuingia ili wasikamatwe. Msela msela naye kapata hiyo phone exploser. Hapo sawa. Aha. Sasa jamaa wanaingia. Na wanaingia watakuwa watatu kundani. Kazi ni tamu. Alichokifanya mzee mkubwa kwanza anataka kutoa askari wote nje. Ikapigwa kitu mzee kaminywa tanga. Nishaelewa cha kufanya. Ile signal transmitter ikaanza kulia tititi. Huyu afande akajua ni simu. Akasema jamani, nani kaacha simu yake hapa?
谁的手？
Sasa hajaelewa. Anayeelewa katazama vizuri. Jamani, sio simu hiyo, ni bomu. Bomu. Hey! Askari wote mzee wakatoka nje wote. Nani wakufia ndani ya jengo? Inabidi watoke nje wakajipange upya, walete wataalamu wa mabomu ili mambo yaende safi. Halo.
可以出动了。
Sasa inabidi tuchukue hatua.
如果有什么可疑人物出现的话，立刻开走，不用犹豫。走。
Okay? Basi ikawa hivyo. Wanatoka jamaa anajua sio bomu. Kwa wakatoka wote. Wakamwachia ofisi, sasa ndio in charge Manyota. Mambo hayo.
拆弹小组已经进去了。小刀哥，有人从你正面过去了，赶快回避一下。
Jamaa anawaelekeza tu, wewe kushoto anakuja.
邱莫雨，
Kemoi, mbele yako kuna askari.
有人在找周淮安，到三楼小心。
Kwa rudi juu. Kwa anawapa maelekezo, yani anaona kila kinachotendeka. Kwa binti anarudi.
有找到淮安。
Anawachenga.
目前
Umempata, anasema bado. Anamsearch sasa kama anaweza kumuona bwana mkubwa Zohai. Zohai mpaka sasa hivi hajatengeneza mawasiliano ili aweze kuonekana kwenye kompyuta bwana Shangsai. Mwisho akapata kompyuta. Akaminya akaweka kile kibluetooth chake. Alright.
讯号解码完成，那我来。
Haya. Jamaa anamtafuta sasa, kasheka bluetooth.
你在吗？
Shinsan, unanisoma? Shinsan.
小三，我登入了。
Shinsan. Nimeshaingia ndani. Tumia hii ID 170, password ni 2238.
384。
Nitafute sasa hapo nione. Shinsan.
周淮安，
Achezo angalia nyuma yako. Eh bwana.
周淮安怎么了？
Sasa hivi jamaa anatoa taarifa Joan amepigwa huko Zuhai. Amepigwa na askari huyu ndo wanamuita Lozengting. Kafuta mafaili yote pale chap. Lozengting ni askari ambaye anajulikana kama ni askari mwaminifu sana, lakini inaonekana kuna issue anafanya nyuma pazia. Hapa pa Criminal Investigation Bureau. Sasa nawasiliana na mtu tusiyemfahamu wala sauti tunaisikia tu, ambaye bwana, ambaye usiogope, kila kitu kiko safi.
走周淮安，
Ila Zuhai nimempiga yuko hapa chini.
你现在位置的楼上走道到底。
Sasa wakati huu Shansan anajaribu kutoa maelezo, hajajua ni gorofa namba ngapi ambapo jamaa amepigwa, inaonekana amepigwa kichwani, amezimia.
房间。
Kwa Luzeng atakuwa katika ofisi. Atakuwa katika ofisi ya Luzeng Tang. Lakini angalia askari nyuma yako.
指示。
Sasa hebu nipe agizo lako mheshimiwa. Nimuue?
看看他口
Anaambiwa hapana, usimue Zunhai, kwa sababu ni mtu muhimu sana.
我不懂。
Nahitaji kumuhoji, kuna kitu natakiwa kuniambia.
有一天
Sasa kati jamaa anaongea, binti Ness alikuwa anakuja kwa ofisi ya Lu Zengtang. Anamsikia Lu Zengtang anaongea na mtu kwenye simu na anasikia kabisa. Anasema bado tunahitaji kumtumia.
放他进龙门城寨，
Mwache arudi tena Dragon Gate, kwa sababu kule ndani ya Dragon Gate kuna hazina kubwa ya taifa, National Treasure. Kwa hiyo tukipata hazina itakuwa ni jambo la maana. Sasa Soe peke yake anasikia binti, alikadhalika hata mkuu wa hichi kitengo bwana Kang Shinkyu ambaye ndio alipewa utaratibu mzima kufuatilia kesi ya mlipuko kama kamanda, akawa anasikia. Cha ajabu ni kwamba kumbe issue naye hataijuagi sana. Kumbe mmoja kati ya makamanda wake anashirikiana na mtu asiyejulikana ni nani. Anasema tulimtuma kwa siri kubwa sana huyu kijana.
我已经使用他
Kwa hiyo anatakiwa kumalizia kazi yake ndani ya Dragon Gate. Kwa hiyo usimuue.
自己决定了。另外，
Amba sawa boss.
对邱莫宇出手。
Na Kimui akaamba Kimui msimfanye chochote. Yaani Moi, bibi Moi. Yaani mtu akatoa agizo Moi ndo asiguswe kabisa, nitakwenda wewe usiende Moi.
那已经被识破了。
Sasa ukienda tu atashtukia kwa umesikia kila kitu. Tuondoke. Amba lakini sasa vipi huyu jamaa huku si atauawa? Akaamba hawezi kuuawa. So umeshasikia? Ana kazi ya kufanya. Kwa hataweza kuwa. Kocha msingi ni kuondoka. Hapo ndipo leo bwana mkubwa Kang Shinkyu akashtuka. He?
从东给你们，
Kuna nini? Jamaa huko mara naye akafumwa. Kagongewa na askari, oya. Hapa kituo cha polisi unafanya nini? Kuna kudadeki kumekucha. Kachomoka na huko eh. Sasa ni mchengo mchengo, kajamaa kenyewe ni kadogodogo tu, kaskari kadogo. We! Kamkwepa eh, naye akapita huko kamfungia huko, yule naye kamfuye. Kama ndege. Ujanja kamwishia oya. Mara kagusa oya. Hey, hey, hey. Dozi. Bahati nzuri sasa Zingdao naye ametokea pale. Mama ameshaharibika hapa. Toka sasa. Minya kaa panya kwenye mlango. Wakachomoka sasa. Zuhai vipi sasa? Mbona tuondokeni. Zuhai mwacheni huko ndani. Wanajua hawezi kuzurika kulingana na simu walikuwa wameisikia. Lu Zengtang kaambiwa asimfanye chochote kwa sababu kuna kazi anatakiwa kuifanya. Polisi wanafuata mambo kaishi hapo. Jamaa amezimika maana alipewa kichwa. Kwa hata hakujua aliyemzibua ni nani. Jamaa anamuita baadaye Zuhai, huyo ndo amemzibua. Wanajuana, ni watu wanajuana. Zuhai, vipi? Jamaa anakurupuka sasa. Eti anamuuliza, nini kimekupiga?
来不及反应，
Hata sifahamu, kuna mtu alikuwa nyuma yangu akanipiga. Najua ah.
在我办公室。
Okay, sasa ofisini kwangu unafanya nini?
整个刑事厅，
Anaambia basi Criminal Investigation Bureau. Mtu wa pekee anayemwamini ni wewe peke yako. Jamaa anasema huna haja ya kuniamini mimi. Ambaye nakuamini.
我们认识这么久，
Mimi leo tunajuana kwa muda mrefu. Naelewa ni mtu aina gani ulivyo. Akaambia sasa watu wanabadilika anytime, muda wote mtu anaweza kubadilika. Kwa hiyo usipende kuniamini sana. Okay.
我电脑，
你是
Kwenye kompyuta yangu kuna chochote umekigusa?
不是我？
Anasema hapana, ndo nilikuwa nagusa.
是从我后面偷袭，
Basi mtu akatokea kwa nyuma na kunipiga. Kwa hiyo sijagusa, sijajua kwamba kuna nini. Ba. Sasa agizo aliambiwa hatakiwi kumuua, lakini anatakiwa kumfanya kuwa chini ya mtu fulani, kwa sababu kuna vitu ambavyo Charlie anavifahamu. Kwa sasa hapo
我一定帮得上你的忙。
Lu Zengtang anamsomea Charlie ramani. Ameniambia kuna jambo lolote nataka nikusaidie. Mimi ndo nataka unisaidie. Kuna kamera ya siri naitafuta
知道从后面偷，
ambaye ilikuwa ikinichukua mimi niweze kujua ilinipiga kwa nyuma sasa hivi ni nani. Kwa hiyo hebu nisaidie kuipata kamera ya siri iliyoko hapa kwenye hili jengo sasa hivi.
你到底在说
Jamaa akasema poa, ngoja ni check kutumia hii.
什么事？
Akachukua kidole kimoja cha kupiga shoti akampa kafaili, ile anagusa tu, piga shoti. Da! Jamaa akamwaga mboga kabisa, kamzimisha. Yeah. Wanahema kweli kweli. Basi huku amerudi, jinsi anashangaa, Zuhai yuko wapi? Mbona mmekuja wenyewe? Eh?
阵仗，一个人都
Nauliza nyie, Zuhai yuko wapi?
救不了，我救。
Si mlienda kumsaidia? Ngoja nikamsaidia mwenyewe. Akamwambia ngoja kwanza, jinsi yangu. Nayo maswali nataka nikuulize.
魏花，
Binti yuko serious na kitu nataka nikuulize. Yuko serious kwa kile ambacho alikuwa amekisikia kwamba hapa katika Dragon Gate kuna hazina fulani ya taifa.
你有屁快放！
Twende kwenye pointi jamani, yuko wapi mwenzenu? Akaambia twende kwenye pointi.
国家宝
Nasikia kuna national treasure iko katika nyumba hili. Unajua nini? Ni kesi hiyo. Ati bado tunazidi kusonga mbele zaidi. Kumbuka tu ya kwamba hiyo hapo ni sehemu ya 12. Tunakwenda katika sehemu ya 13. Bado tuko na picha safi wanaita Dragon Gate. 13 hii hapa.